Ilikuwa ni Machi 20, 2023, klabu yetu imesaini mkataba wa ushirikiano na klabu ya US Monastir ya nchini Tunisia kwa malengo ya kushirikiana katika maeneo mbalimbali ya kimkakati ili kufikisha malengo ya Singida Big Stars kuwa moja ya klabu kubwa nchini na barani Afrika kwa ujumla.
Ndio.
Maeneo tutakayoshirikiana ni pamoja na kubadilishana ujuzi na uzoefu wa kitaalamu, usajili wa wachezaji, eneo la ufundi pamoja na kuendeleza timu yetu ya vijana kupitia Academy ya Monastir. Pamoja na mambo mengine, tumepokea ofa maalum ya kuweka kambi yetu ya maandalizi ya msimu mpya wa Ligi Kuu NBC Premier League 2023-2024 pre-season nchini Tunisia, kwa hisani ya washirika wetu US Monastir. Tunawashukuru US Monastir kwa kufungua mlango wa ushirikiano na kuwa tayari kushirikiana nasi kiufundi na kiutawala. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Singida Big Stars.
Moja kati ya big deals kwa mapema kabisa ni hii ya Singida Big Stars.
Ndio.
Miongoni mwa vitu ambavyo dunia ya sasa hivi inavitaka kwa kiasi kikubwa ni ushirikiano kama huu, hasa kwa timu ambazo mara nyingi tunaziona ni za daraja la chini, sio sana lakini ni za daraja la chini.
Ndio. Ndio.
Yaani unaposema Singida Big Stars, timu ambayo imeanzishwa mwaka 2020 hapa juzi, ni dalili ya kwanza kuwa imeanza kuchukua hatua madhubuti.
Ndio.
Lakini Bwana Ima, nikukumbushe tu kwamba kwa upande wa Tanzania, Singida Big Stars sio timu ya kwanza kufanya hivyo.
Ndio.
Simba ina ushirikiano wa karibu kabisa na klabu ya Al Hilal ya kule Sudan, na hata kambi yake imefanyia kule, ilikaribishwa katika zile mechi tatu ambazo alicheza, mojawapo dhidi ya Asante Kotoko.
Ndio.
Lakini pia hata Al Hilal walipokuwa wanaenda South Africa walikuja Tanzania, kwa maana kuweka kambi fupi kwa ajili ya maandalizi ya mchezo ule.
Ndio.
Walikuja kuweka kwa washirika wao Simba. Si hivyo tu, hapa juzi CEO wa Simba Imani Kajura alikuwepo pale South Africa kuhakikisha anaweka mahusiano mazuri na klabu ya Mamelodi Sundowns.
Ndio. Ndio.
Lakini si hivyo, Yanga waliposafiri kwenda nchini Tunisia, kule nako walipitia nchi za Uarabuni.
Ndio.
Tulimuona Hersi Saidi alibaki kule kwa ajili tu ya kuweka uhusiano na timu za kule bara la Arab. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani klabu zetu sasa hivi zimekuwa na ushirikiano mkubwa sana na vilabu ambavyo tayari vimeshapiga hatua, japo hatujaona matokeo ya moja kwa moja.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano, kuna ishu ya vijana kwamba watakuwa wanasaidiana labda kwenye masuala ya vijana, kubadilishana vijana, vijana wa Singida Big Stars waende kule kufanya trials na kadhalika.
Ndio.
Kwa Tanzania bado haijaonyesha matunda, lakini ishu ya kambi imeonyesha matunda kwa kiasi kikubwa.
Ndio.
Sasa ukiangalia hata Simba wenyewe, hata Yanga, ile kambi yao baada ya kumuuza unakumbuka kipindi kile walivyomuuza Tuisila Kisinda, walipewa kambi na RS Berkane.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwenye masuala ya kambi klabu zetu zimefanikiwa kwa kiasi fulani kwenye huu ushirikiano.
Ndio.
Lakini swala la exchange ya players, kwa maana mchezaji Mtanzania aende kwenye timu fulani kufanya majaribio na kadhalika, imekuwa ni changamoto kidogo. Si hivyo tu, lakini pia US Monastir bana ni miongoni mwa timu kubwa barani Afrika, sio tu useme labda kwa upande wa kule nchini kwao Tunisia, lakini kwa upande wa Afrika wako vizuri na wamejitahidi kiukweli.
Ndio. Ndio.
Na kama ulikuwa hujui Bwana Ima, chukua hii hadi sasa hivi klabu ya Yanga, si ndio, iko katika nafasi ya 23 kwa idadi kubwa ya alama.
Ndio.
Wao wana alama 10 za CAF, lakini pia wako sawa na US Monastir. Unaona ni jinsi gani ni klabu ambayo ina level fulani kubwa, na si hivyo tu, wako kundi moja na FAR Rabat.
Ndio.
Lakini pia wako Rivers United, wako pia Marumo Gallants wa South Africa. Maana yake ni vilabu vya daraja fulani ambalo ukisema klabu fulani na ushirikiano naye, maana yake una uhakika kuwa unapata kile ambacho unaweza ukakipata.
Ndio.
Klabu kama hii ilivyoendelea, maana yake ina wataalamu, lakini pia hata kwenye masuala ya akademi yao kuna vitu wamefanikiwa. Singida imeanza juzi tu hapa, inahitaji kujifunza mambo mengi sana.
Ndio. Lakini pia kutokana na swala hili au makubaliano haya ya kimkataba ambayo wameingia hawa Singida Big Stars kwenda kuingia na US Monastir, Tutegemee, maana wanasema kwamba wanaenda kupiga kambi kwa ajili ya kujiandaa na season ijayo, msimu wa 2023 msimu wa 2024. Tutegemee kuiona Singida Big Stars ya namna gani, kwa sababu sasa hivi tunaangalia wapo nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi, na kule kwenye Mapinduzi wakati michezo ile game wao ndo wakaja wakatolewa, lakini walionyesha kiwango kikubwa sana.
Walicheza mpaka fainali.
Walicheza mpaka fainali, lakini mwisho wa siku basi bahati haikuwa kwao, wakatolewa kwenye hatua ya nini, hatua ile ya fainali, wakarudi. Na sasa tunaona katika hatua ya robo fainali pia wapo, tunawaona katika Azam Sports Federation Cup.
Ndio. Na watacheza na Mbeya City.
Hatujui kwamba matokeo yatakuwaje, japo ni timu ambayo imepanda daraja mwaka huu na tunaona imekuja spidi kama tunavyotazama Ihefu pia, lakini ni watu ambao wamesajili kwa kiwango kikubwa, uwekezaji wao wameufanya kwa sasa hivi tena wanaenda kujitanua kwa kiwango kingine.
Uwekezaji.
Tutegemee kuiona Singida Big Stars ya namna gani katika msimu ujao?
Kwanza hii ni dalili ya kwanza kabisa kwa upande wa Singida kuona kesho yao inakueje. Kuwa nafasi ya tatu kitaalamu maana yake, unajua msimu huu tutaingiza timu 4 kwenye mashindano ya kimataifa.
Ndio.
Kwa maana Confederation timu 2, lakini pia Champions League timu 2. Na mshindi wa kwanza na wa pili katika ligi ataenda Champions League.
Ndio.
Mshindi wa tatu na mshindi wa kombe la FA anaenda Confederation.
Ndio.
Sasa ikitokea mfano Yanga akabeba ubingwa, lakini pia akabeba ubingwa wa FA, maana yake ni nini? Kwamba kuanzia nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya 4 wataenda kimataifa. Nafasi ya tatu na ya 4 wataenda Confederation, na nafasi ya kwanza na ya pili wataenda Klabu Bingwa Afrika.
Ndio.
Singida, haya ni maandalizi ya msimu ujao.
Maandalizi ya msimu ujao.
Maandalizi ya msimu ujao kwa maana kuanzia Klabu Bingwa Afrika au shirikisho, lakini pia kwa ajili tu ya maandalizi ya pre-season kwa ajili ya ligi. Na nikukumbushe tu Bwana Ima, kuna comfortability fulani kubwa kwa timu kwenda kuweka kambi ya pre-season nje ya nchi kuliko timu kuweka kambi ya pre-season ndani ya nchi.
Ndio.
Kuna faida mojawapo. Na faida kubwa sana ni kutokuwepo kwa usumbufu wa hapa na pale.
Faida mojawapo ni ipi hiyo?
Unajua ukiwa nje hata mawasiliano ni mtihani kidogo.
Ndio.
Kwa hiyo hata kukutana na wale watu wako, mchezaji anakuwa comfortable kutoa kila kitu.
Ndio.
Lakini pia ukizingatia pre-season ndio kipindi ambacho mchezaji anatakiwa ajiandae katika ukubwa ule wa mapambano ya ligi nzima. Kwa hiyo mchezaji ili aweze kutoa kila alichonacho na kuweka maandalizi mazuri kwa ajili ya msimu mpya, lazima apate mazingira ambayo ni mazuri.
Ndio.
Lakini pia wote tunajua, imagine wewe unakaa eneo moja muda mrefu, hata akili yako inakuwa stagnant, inakuwa haiko active kwa kiasi fulani. Kwa hiyo hii kwao itakuwa kama out fulani, lakini pia inaongeza morali kwa wachezaji kwa ajili ya msimu mpya, waingie wakiwa na energy ikiwa iko full.
Tuone je mambo baadaye yatakuwaje, maana kama sasa hivi ndio hivi Singida Big Stars wamekuwa ni wasumbufu, wamekuwa ni bora sana kwenye kikosi chao, na hata wakikutana na timu tuliona mechi yao nijaribu kuitizama ya Ihefu dhidi ya Singida, ilikuwa bonge moja la mechi.
Bora sana. Bonge la mechi.
Lakini pia ukiwatazama Singida wao, japo wamekuwa na kipindi fulani nao cha mpito, leo hii wakipanda, kesho unaona wanashuka.
Ndio.
Lakini sasa kila mmoja kati ya Azam na Singida, kila mmoja anaitafuta ile nafasi ya tatu.
Unajua baada ya dirisha la kwanza kufunguliwa, nusu msimu kumalizika, Singida ikashake sana pale.
Ndio.
Washambuliaji wake wa Brazil wale tukaona wakaanza kuaga na kadhalika. Lakini pia timu imesajili wachezaji wengi. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani mwalimu tena anaanza upya kutengeneza combination, kuzibaziba mapengo.
Ndio.
Lakini ukiangalia mechi za hivi karibuni wameperform vizuri, mechi almost 4-3 wamefanya vizuri sana.
Ndio.
Na hadi sasa hivi wako katika nafasi ya tatu japo kwa alama moja, lakini tayari tukisema ligi imeisha leo, maana yake Singida Big Stars yuko top 4.
Yupo nafasi. Atakuwa amejikakamua vya kutosha.
Sio kitu rahisi, unajua kupanda daraja na kuwa hivi sio rahisi.
Sio kitu rahisi. Sio rahisi.
Na hata Ihefu kuna kitu walikosea tu mwanzoni, lakini na wao kwa usajili, kwa uwekezaji ambao wameufanya, ilitakiwa wawe mbali zaidi. Japo sasa hivi wako nafasi almost ya 7, nao wanajitahidi tahidi kwa kiasi chao, lakini nao naona hadi msimu uweze kumalizika huu, tunaona wanaweza kawa eneo zuri zaidi.
Asante sana. Huyo ni Sekwao, yeye anakupa za ndani kabisa uweze kufahamu kwamba hili swala ambalo Singida Big Stars wamelifanya la kuingia mkataba na US Monastir, maana baada tu ya kula kipigo pale na Young Africans, Singida wakasema hapana, sisi tunaweza tukapata manufaa mengine zaidi hata ya hayo ambayo wenyewe mmeyapata, sisi ngoja tuvutie upande wa pili.
Ndio.
Na nilimsikia pia mtendaji mkuu Wa timu ya Singida Big Stars alizungumza pia machache, akasema tumefanya hivi kwa ajili ya kutengeneza mwanga zaidi, kukisuka kikosi chetu, kusuka klabu nzima ya Singida Big Stars izidi kwenda mbele zaidi, isiishie hapa, tuzidi kwenda mbele zaidi.
Ndio.
Lakini pia tukiachana na hilo la Singida kule.